Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Taarifa zilizo chini ya kapeti kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinasema kuwa uwezekano mkubwa wa vigogo wawili wa klabu hiyo wanaweza kuachia ngazi leo, imeelezwa. Yanga wameitisha kikao na waandishi wa habari kitakachofanyika leo majira ya saa 6 mchana huku ikitajwa kuwa viongozi hao watakitumia kuachia ngazi hizo. Taarifa imeeleza kuwa kaimu mwenyekiti Samwel Lukumay pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usajili pamoja na mashindano Hussein Nyika ndio wanaotajwa kuachia ngazi ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Aidha, Nyika alipopigiwa simu kuzungumzia suala hilo alisema ana majukumu mengi ya kikazi na akiomba atafutwe kwa baadaye. Mbali na Nyika, Lukumay naye alipotafutwa simu yake iliishia kuita mpaka ikakata bila kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote ile wa kupokea simu hiyo. Ikumbuke tu kuwa klabu hiyo imeshapanga kufanyika mkutano mkuu wa dharura ambao utaamua kama kutakuwa mkuu ama wa kujaza nafasi za viongozi walioachia ngazi pekee. Hata hivyo, majuzi tu hapa ilitaarifiwa kuwa Samwel Lukumay ameshaandika barua ya kutaka kujiuzulu wadhifa wake ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Basi tusubiri mkutano huo wa Dar es Salaam Young Africans na waandishi wa habari ambapo tunatarajia ikielezea kuhusiana na swala la Dar es Salaam Young Africans kuelekea huko jijini Mwanza katika mchezo wa FA Cup dhidi ya Alliance FC na masuala mbalimbali ya utawala ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.